Mtazamaji, mjadala ni mkubwa huu. Wasanii wanakwama wapi kubadili muziki kutoka kwenye mazoea kwenda kwenye biashara, kiasi kwamba wasanii wengi ambao walianza muziki miaka ya nyuma na hata hivi sasa bado wako pale pale, kwa maana wanashindwa kupiga hatua hasa ya kimaendeleo. Bernard Paul au Ben Pol ni moja kati ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwa kiasi fulani amefanikiwa kupitia sanaa yake hiyo ya muziki. Yeye ana mtazamo gani katika hili? Wapi wasanii mnakwama au wapi wasanii wanakwama katika kubadili muziki wao kutoka kwenye mazoea kwenda kwenye muziki wa kibiashara na hatimaye tukiwa na wasanii mamilionea? Ben Pol, mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Mambo vipi? Naitwa Ben Pol, Be the King of R&B, msanii wa kizazi kipya. Kwa upande wangu mimi naona kuna maendeleo makubwa sana kwenye tasnia yetu ya muziki ukilinganisha na zamani. Nakumbuka Fid Q aliwahi kuimba kwenye rap zake kwamba kipindi yeye anaanza rap, mlangoni kwenye event au kwenye show msanii alikuwa analipa. Yaani unaingia kwenye tamasha unalipa kiingilio na wewe ni msanii na ukifika ndani unaimba. Kwa hiyo ukilinganisha na sasa hivi kuna maendeleo makubwa sana ambapo sasa hivi msanii anaweza kulipwa kwa kuwepo tu kwenye eneo la tukio hata bila kuimba. Appearance hizo zinaitwa special appearance. Kwa hiyo unabukiwa kwa ajili ya kukaa tu pale na kupiga picha na watu na nini. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana kwenye tasnia ya muziki na tasnia ya burudani kwa ujumla. Kwa hivyo kwa wale wachache ambao labda bado wanafanya kimazoea, mimi naweza kusema kwamba muziki ni biashara na kuna watu wengi sana ambao wanapata kipato kupitia huu muziki. Kwa hivyo wale wachache ambao bado hawajachukulia serious wachukulie serious, na kwa wale ambao hawajaanza bado au pengine wana ndoto za kuja kuwa wasanii, napenda niwaambie kwamba hii ni biashara rasmi, ni kazi rasmi, na tengeneza timu nzuri ambao wote mtakuwa na lengo moja la kufika juu au la kufanikiwa kimuziki na kibiashara. Umeona? Na baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri katika sikukuu za Pasaka. Stay safe, corona inaua, tujilinde wote.